Haya hakika yatakuwa ni kikwazo kwenye biashara yako kama hutoacha tabia ya kuwakopesha ndugu, jamaa au marafiki kwenye biashara yako. Kwanza, utapoteza mteja wako. Unapomkopesha mtu ni kama unamwambia ondoka, toka kwenye biashara yangu, sitaki ununue kwangu tena. Alafu kitu cha pili ambacho kitakupata ni utapoteza fedha na mali nyingi. Watu wengi wameanza kulia, wameanza kusumbuana na watu polisi kwa sababu ya kukopesha. Unapokopesha ni kama umetupa. Alafu kitu cha tatu ni kwamba unaua biashara yako, biashara yako itakufa, utashindwa kuendelea kwa sababu ya kukopesha. Lakini kitu cha nne, uhafifu wa mzunguko kwenye biashara yako. Unapopenda kukopesha, iwe ndugu, jamaa, marafiki, ina maana utakuwepo uhafifu wa mzunguko kwenye biashara yako. Lakini jambo la tano ni migogoro, ugomvi na kutoelewana ambako utatengeneza wewe. Usiwe ni chanzo cha kutengeneza migogoro kwenye maisha yako kwa kuwakopesha ndugu, jamaa au marafiki.